Ya habari ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success. Na pia kitu ambacho nakuomba usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia na kucomment katika channel ya Way of Success. Na leo ningependa kushare na wewe tabia za kuziepuka kama ndugu yangu unahitaji mafanikio katika maisha yako. Ya, bila kupoteza muda, ngoja kwanza tuanze. Tabia ya kwanza ni tabia ya ulevi. Yaani kuna watu ambao wanakuta mtu anakunywa pombe, yaani ule ulevi wa kupindukia, ni mtu nakuta anamaliza mara kreti mbili ananunulia watu, sijui mpe kila mtu baa anataka amnunulie, kila mtu baa anataka muone kama yeye ana pesa. Kwa hiyo hii tabia ndugu yangu itakuweka mbali sana na swala zima la mafanikio. Kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu sana, sababu zile pesa ambazo unazitumia ndio zile zile ambazo zinaweza kukufanya, ndio zile zile utakuta hata watu waliofanikiwa walianza nazo mpaka leo wamefikia hatua hiyo. Kwa hiyo anza kuwekeza kidogo ulicho nacho. Maana hizo pesa ambazo unatumia labda kwa siku kunywa pombe unatumia hata mpaka 100,000 au mpaka 300,000. Kuna watu wengine mpaka 500,000. Kwa hiyo hata wewe unatumia kwa siku pombe 50,000, 20,000. Hiyo 20,000 ukienda kuwekeza unakuta mwisho wa siku utakuja kupata mafanikio makubwa sana. Assume hiyo 20,000 ambayo unaenda kutumia kunywa pombe, ungeenda kununua labda kuku zako, kuku mbili, kuku moja 10,000 10,000 yani. Sasa kuku mbili ukanunua ukaanza kuzifuga zile kuku, mwisho wa siku unakuta zile kuku zikaja zikazaliana pale, unakuta ukienda kuuza unapata hela nyingine kubwa. Kuta ndani ya miezi 6 labda kuku zako labda ziko 10. Kwa hizo kuku 10 ukienda kuuza kwa kuku moja kwa shilingi ngapi? 10,000 10,000, si una shilingi ngapi? Si una 100,000. Sasa hiyo 100,000, hiyo 100,000 hiyo hapo ambayo umeipata, ukaenda ukachukua basi 10,000 nenda kanywe pombe, una 90,000. Hiyo 90,000 wekeza tena. Kwa hiyo unakuta hiyo hiyo pesa ambayo unaiona wewe ndogo inaweza kukufikisha mahali pakubwa sana. Anza kwa kuiwekeza kwanza ndipo uweze kuitumia, na usitumie kwa ovyo. Tabia nyingine ya pili ambayo inaweza kukufanya wewe usifanikiwe katika maisha yako ni tabia ya uvivu. Yaani kuna watu ndugu yangu ni wavivu. Mtu kufanya kazi hataki, yani anataka waga anashinda, labda anashinda anaombaomba tu mitaani, labda anashinda na anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hiyo tabia nayo itakuweka wewe mbali na mafanikio. Sababu ili mtu afanikiwe lazima awe anafanya kazi kwa bidii. Maanake kujituma katika kazi ndio unapata mtu mafanikio. Maanake kama hujitumi katika swala zima la ufanyaji wa kazi, wewe kupata mafanikio itakuwa ni vigumu sana kwako. Kwa hiyo nitakiwa ndugu yangu ujitume sana katika swala zima la kazi. Na tabia nyingine ya tatu, kutokuwa na nidhamu ya pesa. Watu wengi hawana nidhamu ya pesa. Mtu amepata leo 50,000, 20,000, anataka akaitumia yote 20,000 kwa siku moja. Kwa hiyo baada ya hiyo 20,000 angeenda kuiwekeza, labda angetumia hata 10,000 kwenye hiyo 50,000, labda 20,000, ukuta angekuwa mbali kiuchumi. Kwa hiyo unatakiwa ndugu yangu uwe na nidhamu katika swala zima la pesa. Pesa uiheshimu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kuna tabia zingine ambazo ungependa kushare na wenzako ili na wenyewe wapate kujifunza, naomba usisahau kucomment hapo chini, na pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia na kucomment katika channel ya Way of Success.